Rejea tena, hii ni ChillnaSky, mgeni wangu ni Darassa. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na album yake mpya iitwayo Slave Becomes a King. Kuna mengi pia tunaendelea kuzungumza na utafahamu zaidi, lakini Darassa, nataka nijue kwa nini album inaitwa hivyo, Mtumwa Kageuka Kuwa Mfalme.
Kuwa mfalme. Kwanza kabisa nataka iende kwenye maana ya ambako tunatoka sisi.
Okay.
Ambako tunatoka sisi, watu wengi wa jamii yetu wamejibana kwenye kona moja ya kuamini sisi ni watu wa design ile kutokana na mazingira yetu na mitaa yetu. Na hata wewe ukienda kupresent mwanga pale kwa bana, tumezaliwa tuko kwenye giza kweli, ndo mitaa yetu, lakini kuna mwanga pia, lakini kuna maisha mengine zaidi ya haya tunayoyajua. Tunaweza tukafanya kazi kwenye viwanda tofauti, tunaweza kuajiriwa sehemu tofauti, tunaweza kuwa, unajua ile watu kuna ile mentality ya kwamba kwenye nyimbo yangu ya saizi yao wanasema ng'ombe wa maskini hazai.
Yeah.
Hasa ile kitu mtaani watu wengi wanaiamini kwamba yani unless otherwise umepata zari la mentali, lakini hawaamini kwenye Mungu, hawaamini kwenye opportunity, hawaamini kwenye hard work, hawaamini kwenye chochote kile unachokijua wewe isipokuwa yani watu kama sisi wanaweza katuhesabu tumebahatika kwa ambako tunakotoka kuwa hapa, lakini sio kweli.
Eh.
Kwenye ndani yangu mimi kuna imani, kuna struggle, kuna kila kitu ambacho nilikisema hakiwezi kuwa mwisho. Chochote ambacho kilikuwa nakutana nacho nasema haiwezi kuwa ndo matokeo. So tunapitia vitu, tunafanya vitu. Kwa watu mitaa yetu si watu hawaamini vitu, na walituambia haiwezekani, lakini tumefanya. Tumeimba Usikate Tamaa, tumeimba Kama Utanipenda, tumeimba muziki, tumeimba Too Much. Hawakuwa na hizo hesabu.
Yeah.
So point ilikuwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, from the bottom to the top, kwenye giza mpaka kwenye mwanga, 1 mpaka 10. Hatusemi ndo tumefika au mwisho wa safari yetu. Safari inaendelea, uchimbaji utaendelea, lakini hapa tuliko ni stage ambayo inatosha kumwambia kijana mwenzetu au mtu yoyote ambaye yuko kwenye mitaa na mazingira ambayo tunatoka sisi kwamba ile sio solution wala sio mwisho pale. Anaweza kusimama, anaweza kufight, akachange mtazamo wake, akachange mwelekeo wake kwenda sehemu nyingine. Kuna mtu yuko shule sasa hivi anahangaika na masomo yake, kuna mtu yuko barabarani sasa hivi anahangaika kazi zake, kuna Sky yuko sasa hivi ana aso zake, anawezaje kuwa na SMS yake? So kuwa Sky sasa hivi hapa is a dream, na ni hatua inaanza dream, inakuja malengo, inakuja kufuata vile vitu.
Yeah.
So hivyo vitu vyote hivyo sisi tumevipitia, tena tumevipitia kwenye njia ya kutokuwa na backup, ya kutokuwa na misaada. Ndio maana hata tulichukua watoto yatima, watoto wasiojiweza siku ya sherehe yetu, tulikuwa tunachukulia sisi na wale hatuna tofauti kwenye njia nyingine.
Yeah.
Kwenye njia gani?
Okay.
Wale ni wanalelewa sehemu, lakini pia sisi tungeipata sehemu ya kulelewa dream zetu. Tunaamini vitu vingi ambavyo tumejifunzia kwenye kazi, ambavyo vimetuchelewesha, ambavyo vimetusukuma, ambavyo vimetaka kutupoteza, tusingekutana navyo, tungekutana na opportunity nyingi zaidi, tungekutana na nafasi nyingi zaidi, ingetu build kuwa zaidi. Lakini imebidi kusimama, kushika, kuchukua, kuenda, unajua ili kufanya kila kitu. So ni fight ambayo tunaisema inaweza kuwa hata ya fundi baiskeli ambaye ana hiyo talent ya kutengeneza baiskeli, lakini hana kijiwe, hana sehemu, hana spana, hana nini, akacorrect vitu vyake chini pale, baiskeli zikawa zinakuja, zinapata huduma, zinaenda kufanya shughuli zao. Ndio point ya album yetu sisi, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay. Well, kuna wakati ambapo watu wakawa wanasema kipindi kile ambacho ulikuwa kimya 2017 na kuelekea 2018 huko, watu wakawa wanasema kwamba Darassa ukimpigia simu una dau, labda una show yako, una milioni 50, 30, Darassa hataki, uko unakataa pesa wewe.
Yeah, sure.
Ilikuwa kweli?
Yeah, nimekutana sana na mitazamo mingi ya hivyo. Unajua kwenye malengo bro tunatofautiana sana.
Yeah.
Kwenye malengo tunatofautiana. Na mimi nimeshaenda kwenye stage, nimesha perform na naweza kusimama nikasema kwa confidence kabisa, naamini sidhani kama kuna rapper hapa East Africa amewahi kulipwa hela ambayo mimi nimewahi kulipwa kwenye shows au ambazo huwa nalipwa kwenye show.
Oh, okay.
Hicho kitu naweza kubeti. Yani si za artist analipwa bwana, naenda ka perform au endorsement, sidhani kama kuna rapper amewahi kupewa hiyo hela kwenye stage.
Yeah. Mm.
Kwa ile ni level yangu mimi.
Eh.
I deserve that. So ikitokea inakuwa ndogo kwenye level yangu mimi, inakuwa ndogo kwenye level yangu mimi, I deserve hiyo kubwa ambayo inakuwepo.
Yes. Eh.
So kwa mtu ambaye anachukua ndogo, sisemi majina, hichi ni kitu kibaya nakisema hapa kwa sababu kinaweza kutusaidia kesho, kesho kutu.
Mm. Eh.
Nilishawahi kupigiwa simu na kampuni fulani, wakanipa dili la endorsement fulani, nikaikataa ile pesa kwa sababu hata bosi wao niliongea naye nikamwambia, kampuni kama yako unakuja kunipa kazi kijana kama mimi mtafutaji, na wewe unanilalia mimi kwenye njia hiyo, afu mimi nikabebe ile kazi kuitengenezea hiyo kampuni.
Mm. Yeah. Mm.
Wewe huoni kama huwezi kuwa, huoni kama unatengeneza mazingira magumu ya vijana kukua kimaisha?
Yeah.
Kwa sababu ukichunguza na ukiangalia, alikuwa na uwezo wa kutufanya sisi tukaendelea na mambo yetu na bado ile kampuni ikaendelea more na mambo yake, but kuna system ipo, kuna kitu kimetengenezwa cha kuona okay, kupimia pimia watu. So mimi nilikataa ile offer for the best, but kuna kundi la mziki likaichukua ile offer, na ni kundi wakachukua ofa ambayo tena hata niliopewa mimi haikufika kwao.
Yeah. Mm. Ah, I say.
Asa ile kitu inakuwa mbaya kwa sababu ya game nzima, sio mtu mmoja mmoja.
Mm. Yeah.
Tuna mahitaji, yes, tunahitaji, yes, lakini tunahitaji kwenye njia hiyo, kwa sababu kama tutafanya kazi zetu kwa ajili ya mahitaji yetu ya kila siku, then inabidi asizani hata kama kutakuwa kuna likizo, au sidhani hata kama tutakuwa tutapumzika uzeeni, kwa sababu lazima tufanye kazi maisha yetu yote, kwa sababu kazi tunazozifanya hazitupi vitu vya ziada, vinatupa siku. Kwa nafanya kazi siku na survive leo, nafanya tena kazi, na nahitajika kuwa Mwanza kila siku, nahitajika kuwa Dodoma kila siku ni perform, kwa sababu kazi nayoifanya hainiruhusu kusema nimefanya show hizi mbili naweza kusurvive mwezi, naweza kusurvive miezi miwili, na mahitaji na kwenda studio na shoot videos na promotion, nafanya vitu.
Mm.
So hiyo ni biashara ya aina gani?
Yeah.
So kwa mtu mwingine, kutokana na uendeshaji wa vitu vyake, budget za video zake, anafanyaje vitu vyake, hey, kwake poa, ananishangaa mimi na anaweza kanitukana.
Eh.
Nimetukanwa sana hivyo vitu, but haikuwa plan yangu.
Umetukanwa eh?
Yeah, nimesikia vitu vingi.
Wanakushangaa umerogwa nini wewe?
Yeah, na wanasema hivyo, wanasema umelogwa, wanasema nini, lakini trust me,
Eh.
mara zote naweza kuwa ndani.
Mm.
Mfano, naweza kuwa ndani, kuna artist anatoa single kila miezi miwili, kuna artist yuko kwenye show kila miezi miwili, kila weekend, lakini single yake inaweza kushindana na single yangu moja kwa mwaka.
Yeah.
Then huyo artist ambaye anafanya vitu vingi, life yake isimpe hivyo vitu vingi anavyovifanya.
Yeah.
Sasa are you happy? Ndio wewe unataka hivyo? Haya, una change vipi? Kwa sababu kama ni njaa, njaa ipo, itakuendesha hivyo kila siku.
Mm.
But mimi naona kuna haja ya kuwa na mwelekeo mzuri kuliko kuwa na speed nzuri. Kusema speed ya kutoa single, speed ya kufanya show, mwelekeo wake ni nini? Kwa tulikataa kufanya shows kwa sababu tulishafanya shows. Tukasema kama zitakuendelea shows, huu ni mwaka wa 3.5 nao.
Yeah.
Mwaka wa 3.5 na kwenda wa 4 hatujafanya shows kwenye stage, kwenye nini. Program yetu ilikuwa ni kuhakikisha tunakuwa studio.
Na uko comfortable kabisa.
We live a life, bro, for life.
Na sio kwamba simu hazilii, zinalia.
So wow, bro, na like it, wapi sitaki kuwepo?
Eh.
Wapi sitaki kuperform? Mtu ambaye anasema Darassa hahitajiki kuperform.
Yeah.
But nashukuru mapromota pia nao wamenielewa kwamba imefikia stage wanajua kabisa yule jamaa ana dream zake za biashara.
Okay.
Yule jamaa ana malengo yake, anaenda anataka kuyafikia.
Yule jamaa inafaa sana kuwa title ya song ile.
Yule jamaa, I like that.
Okay.
So yule jamaa amefikia hapo sasa hivi.
Ah, mimi Darassa unani-inspire sana kwa sababu yani huyababaiki maisha, au sio?
Sasa hapo.
Kwa sababu wanasema utajiri ni kuridhika.
I think yeah.
Lil Wayne anasema too much money and enough money.
Sasa
Unaweza kuwa na mahela mengi sana lakini haitoshi, sio?
enough money. Yeah. Man. Yeah, sasa.
Lakini unaweza ukawa kuna mtu ana hela ndogo sana lakini ameridhika, yuko very happy.
Yeah, na that's the thing.
Yeah.
Kuna watu Mtu ana hela nyingi lakini anateseka na hela ndogo za mtu mwingine.
Mm. Yeah.
Unajua ile, yani dunia iko hivyo.
Uh-oh.
Kwa hiyo tunaishi kwenye mazingira tofauti tofauti, na mimi ambacho nakiamini, sio kila kitu kinachokuja kwenye njia yako unachukua.
Okay. Okay.
Sio kila kitu kinachokuja kwenye njia yako ni cha kufanya. So kuna shows za kufanya, kuna show inabidi zikupite, kuna interview za kufanya, kuna interview inabidi zikupite. So it's a life, lazima uwe na program. Na mimi napenda sana kuishi kwenye program, even though zinakuwa ngumu kwa watu wengine sometimes, but it's my program zangu.
Yeah. Kwenye Hands Up umezungumza mengi, lakini miongoni mwa ulichokizungumzia ni game ilivyo.
Yeah. Yeah, man, yeah.
Unasema ukifungua radio, yani masikio yako hapendi unachokisikia.
Hamna kitu.
Muziki ukoje sasa hivi wa Tanzania?
Mi naona imekuwa show off nyingi, naona imekuwa na mitandao imekuja kuwa imefanya kila kitu kimekuwa hapo.
Mm. Yeah.
Kila mtu anataka attention, watu wengine hawana vitu vya kupatia attention.
Mm.
So huyu anamgusa huyu, atajigonga mwenyewe kwenye meza. Yani imekuwa hivyo, unajua imekuwa hivyo na inatengeneza kwa sababu ukiwa kiongozi ukafanya kitu hata kama ni cha mieyusho na ukawa successful, watu ambao watakuangalia wataamini kwenye mieyusho.
Mm.
Hata ukikaa ukawaambia vitu vya mieyusho ndio vitawafanya wao wafikie sehemu, watafanya kwa sababu wewe umefanikiwa.
Yeah.
So naamini na ndio maana huwa najitahidi sana kadri ya uwezo wangu kufanya juu ya uwezo wangu, kwa sababu naamini kuna watu wakisikia kitu wanajifunza kupitia hivyo vitu. Kwa sasa yani naona imekuwa hivyo. Kama sio hela basi itakuwa mwanamke, kama sio mwana, yani imekuwa game inapelekwa pelekwa kwa vitu, sio watu wako studio wanapiga mawe, mawe yanaenda kuleta ushindani kama Professor J enzi zao, FA unasikia Fandesele mara Madi, yani ilikuwa watu wanakuja na mawe, watu wanasumbuana kwa mawe, lakini siku hizi imekuwa maneno mengi, majigambo mengi.
Yeah. Yeah.
Yo, una hela nyingi kwenye account, labda una gari kubwa kuliko kila mtu, nani anajali?
Mm.
Nani anajali? Watu wana hela, watu wana nini, but nani anajali? Cristiano Ronaldo let's say ana kila kitu chake, lakini kama hawezi kucheza mpira vizuri uwanjani, nani anajali? Nobody care. Kwa watu wanataka mziki, wapeni mziki, na kama hamna mziki niachieni nifanye hiyo kazi.
Yeah.
No hard feeling. I'm just saying. No hard feeling. I'm just saying. Yeah, just saying.
I see. Interesting sana. Well, kwenye album kuna mtu mmoja pekee kutoka nje ya Tanzania, Femi One.
Yeah, Shoma Jones. Femi One.
Wawili.
Yeah. Actually, Shoma Femi One.
Sho Madjozi kwa sababu track ilikuwa ya kwanza.
Yeah.
Okay, Femi One pamoja na Sho Madjozi.
Shoma Jones. Yeah, yeah.
Umeamua kuwa mzalendo zaidi.
Yeah, sure.
Kwa nini?
Mara nyingi huwa hichi kitu huwa nakisema mara nyingi sana. Mimi huwa sipendi kurukaruka hatua, yani napendaga step by step, day by day.
Okay.
Na kitu ambacho nafikiri watu wengi wanakikwepa sana. Mtu anaamka asubuhi anataka kuwa Alikiba, lakini Alikiba ana miaka yake, ana njia zake, umeangalia, unajua zile.
Mm. Yeah.
So mimi huwa napenda utaratibu. Sitaki kusema eti nimeshafanya kila kitu East Africa hapa, so natakiwa kuangalia dunia nyingine. Bado naamini kuna vitu vya kufanya hapa. Na albamu yangu ya kwanza nitaka iwe ya pure nyumbani, East Africa sound, watu.
Yeah, yeah.
So to introduce huo muziki wetu kwa nguvu, kwa sababu nowadays muziki umechange. Niliwahi kuona Twitter ya AY, nikasema ndampigia AY, nikasahau.
Mm.
Nilipenda sana ile tweet. Alisema wa South Africa walipotea kwenye game, wakajitafuta, wamepata channel yao, sasa hivi wako on top.
Eh. Mm. Wamerudi kwenye na amapiano.
Wa Nigeria
Mm.
wamehustle na game yao, wako fresh. So akairudisha kazi nyumbani, kazi nyumbani kwa generation ambayo inaanza na watu ambao wako kwenye game.
Yeah. Mm.
Je, mtastendi na shughuli yetu na sound yetu kuhakikisha inafika na watu wengine wanaisikia, au mtaenda kufuata sound za watu wanazozitengeneza ili muweze kufika?
Yeah.
Kwa AY iliacha kama mtihani kusema sisi tulipokuwepo kazini tulifanya sound yetu kadri ya uwezo wetu na tumefikisha ambapo tumeifikisha. So nyinyi ambao mpo kazini mtafanya kazi zetu, mtafanya sound yetu ya nyumbani ili mtu wa South Africa asikie sound yako na wewe unampa sound yake.
Yeah.
Mtu wa Nigeria, mtu, I think moja kati ya nafasi ambayo nafanya muziki wangu unafanya vizuri sana Ulaya, mabara ya nje ya ukiacha Afrika, Ulaya, sijui Marekani, kwa watu ambao wanatoka East Africa wanaelewa Kiswahili na watu wanapenda muziki, ukiwafikia ni kwa sababu Natengeneza mziki una test ya nyumbani, kwanza beats, lyrics, flows, mtu asikii kama namsikia Jay-Z kwa mbali, asikii kama sijui namsikia Migos kwa mbali, anasikia pure Darassa, anasikia lyrics hajawahi kuzisikia sehemu wala kuzifananisha beats.
Mm. Mm.
So huwa napenda hiyo kitu kwa sababu mbili. Kwanza inanifanya niwe mimi, pili pia mtu akisikia mziki mbali ya nyumbani hichi ni kitu kipya, na akiuliza ataambiwa kinatoka Tanzania.
Mm.
So vitu kaa hivyo. Kwa show majozi Femi One ilikuwa plani kuhakikisha East Africa tunafanya ambacho kiko ndani ya uwezo wetu ku push game yetu kwenye njia yetu, sababu mimi napenda kujiita mwanamuziki kwa sababu mimi ni mwanamuziki, lakini mimi nina category, mimi ni rapper.
Eh. Mm.
So na kwenye upande wetu sisi tuko taratibu kidogo tofauti na muziki wa kuimba kwenye East Africa hapa. So nachoshukuru Mungu, natengeneza project za compete na waimbaji kila siku.
Yeah, kabisa.
Kwa maana hiyo marapa wenzangu au watu wa jamii yangu wanaweza kuona njia ambayo inaweza ikafanya tukawa wengi na tukafanya biashara, kila mtu akaenda nyumbani kwake po.
Unafanyaje ili kumpata Darassa kwenye track yako kumshirikisha? Maana wewe ni adimu sana.
Ngoma kali. Mimi napenda ngoma kali sana.
Okay.
Mfano ilikuwa kwenye nyimbo ya Ruby inaitwa Na Enjoy.
Mm.
Aba aliproduce yeye mwenyewe tu akajua ile ngoma kali.
Eh.
Alinifuata home saa 9 usiku, akaamsha akaniambia najua nimekuamsha. Good thing mimi wasilale, alinikuta home, anajua nimekuamsha, naomba usikize hii nyimbo.
Ah.
Saa 9 tumekaa home tumesikiza, akasema hii nyimbo kali sana. Asubuhi nikaondoka naye tukaenda studio, nikarekodi. Ruby akaitwa usiku kaja kusikiza verse, akanipigia, akapenda sana kilichotokea. Hata sikuwa nimeonana naye.
Okay.
Lakini Aba alimfanyia nyimbo na akampromise hii ngoma tamweka Darassa, na Ruby alitaka mimi niweko mule. Sikuonana naye, sikuongea naye, hakuniomba, nimefanya kwa sababu ile nyimbo ilikuwa kali.
Yeah. Okay.
Kwa kitu cha kwanza, nyimbo kuwa kali, shemeji Baraka the Prince alikuja nayo. Sikuwa mimi kwenye albamu yangu nimeandika nyimbo karibuni zote ukiacha nyimbo chache.
Mm.
Lakini shemeji alikuja nayo idea Baraka the Prince tufanye. Nilivyoisikia tu pale nikaingia studio, nilipewa kwa sababu napenda nyimbo nzuri.
Yeah.
Nameless alinipigia simu kuniomba collab, alivyonitumia nyimbo hatukuongea tena, nikaingia studio nikarekodi. So nyimbo ikiwa nzuri naamini haijalishi wewe ni nani au itakuwaje, mtu atafanya. Yeah.
Tutegemee kwamba Darassa baada ya hizi harakati atakaa kimya tena ama
Hapana. Hapana, kwa sababu ukimya wangu ulikuwa unachangiwa sana na utengenezaji wa hii album.
eh. Okay.
Ilikuwa ni tunasema unajua plan tunaipanga, let's say January tunataka December tuiende hivi, lakini hapo katikati kuna vitu unakutana navyo. Watu wengi wanagairisha plans, wanaenda nje ya plans, but sisi tulitaka tuhakikishe mvua inatunyeshea, jua litatuwakia, lakini tuhakikishe hii plan yetu tunaifanikisha, na ndio maana hata kuna watu hatuko nao kwa sababu plan ilikuwa ni ya muda mrefu ndefu.
Yeah. Okay. Yeah.
Mtu analala anasema labda okay, labda tunafika kesho asubuhi, kesho asubuhi wazee mnaendelea kutembea, okay, labda jioni mnapanda mlima, la kesho asubuhi.
Eh, bado tu.
So njia yetu nimeshawahi kusema sehemu, njia yetu sisi haikuwa rahisi kabisa, tumepitia vitu vingi sana, lakini tulijua kama tukitaka vitu vya rahisi hata si wenyewe tungekuwa rahisi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ilibidi kustick kwenye chochote ambacho tunakutana nacho, lakini matokeo ndo yanakuja kuwa
Kufanya kazi na Ziki Media, sio?
yeah. Media, yeah.
Ni watu ambao wanaonekana mnaivana vizuri sana.
Yeah.
Ningependa uongelee kidogo ni watu aina gani?
Ziki Media I think wanafanya kazi na wasanii wengi East Africa, nje East Africa.
Okay.
Ni kampuni ambayo wako South Africa na India I think wana matawi Kenya, Nigeria, I think wako all over Africa jamaa.
Okay. Mm.
Na utaratibu wao wa kufanya biashara nafikiri mikataba yao sidhani kama inafanana, kila msanii inafanana naye. Kwa hiyo inategemea wewe na wao mnavyokaa chini jinsi ya kufanya. Na naamini watu wengi walikuwepo, lakini naamini mimi nimeongeza nafasi kubwa sana ya watu kutambua kuhusu wao na kutaka kuwasogelea zaidi, kwa sababu hata kwenye Hapa katikati walikuwa flow ya watu imerudi baada ya mimi kuweko nao wale jamaa na watu kuona tunafanya vitu vinakuwa vikubwa vinaenda.
Mm. Okay. Oh.
But ni kampuni kubwa ambayo inafanya kadri inavyoweza kwenye shughuli za distribution, na wao ndo wana distribute album yangu. Nafurahi kufanya nao kazi, ni watu ambao wanathamini art. So sio tu wao kupata ambacho wanataka kupata, pia wanathamini art as an artist ambaye sisi tutaingiza hiki, ataingiza hiki, lakini pia naye dream yake ikue, mambo yake yaende. So ni kampuni naamini nzuri, na kutokana na mkataba ambao mimi nimeingia nao, naamini wasanii wenzangu wengine pia wako poa na mikataba yao. Tunahitaji kampuni kama Ziki kwa sababu wasanii wengi wanahitaji company kufikisha vitu vyao sehemu.
Okay.
Yeah.
Well, mi nimeenjoy sana kuongea na wewe leo Darassa, au sio?
Thanks bro, thanks always.
Nimejifunza vingi. Yeah man, yeah man. Nimejifunza vingi kwamba you're a family man.
Yeah.
Ume
Watoto wangu mimi bro, mama yao anaweza katoka kama kuna dharura akashinda barabarani, mimi nikashinda nao na ni wadogo.
Ah.
Lakini mimi nikitoka kunakuwa kuna kesi sana nyumbani, watoto watalia siku nzima.
Okay.
So nimewin kitu ambacho babangu hakuwin kwangu, mimi nimekiwin kwa watoto wangu. Ndio maana huwa sina lawama na mzee wangu kwa kuniacha nisakate ililumba mwenyewe. Amenitengeneza kuwa soja. Tunaangalia sasa hivi, namwangalia mama yangu, nimeanza kufanya hivyo nikiwa mdogo.
Okay.
Naangalia watoto wangu na wabembeleza, na walaza, na wafunika shuka, na hakikisha wako safe.
Eh?
Natoka nje kukaa na kisha kabisa, yes, mimi ni baba na watoto wangu wako ndani na nawaangalia. So much respect kwa kila mtu ambaye anatake care watoto wake.
Okay.
Much respect kwa kila mtu ambaye ana dream hizo. Yeah, mimi na enjoy maisha haya. I'm family man.
So uko na contest na mzee?
Mzee wangu mimi tunawasiliana, sio marafiki wa ile kama ambavyo mimi nakuwa na Kimbe nakuwa unajua ile, but tunawasiliana mara chache ambazo tunapata.
Yeah.
Na haifanyi mimi nijisikie vibaya, naamini hata yeye hajisikie vibaya, kwa sababu unajua ile urafiki hautengenezagi nao haraka haraka.
Yeah.
Kwa tuko poa, lakini hatuna ule urafiki ule wa kusema mtu na babake wengine ambao wanaishi, kwa sababu baba akitoka kazini ananikuta mimi niko nyumbani, labda naangalia mimi TV, toka hapo mimi nataka kuangalia taarifa ya habari.
Yeah.
So kuna ile vitu ameshakuwa na maisha hayo kabisa.
Haukuwa na maisha hayo wewe. Okay.
Mimi nimelelewa na mamangu. Mamangu pia nafikiri hakuwa na uwezo mkubwa wa kujimudu yeye mwenyewe na mambo yake, kwa dadangu akampa company sana.
Okay.
Okay, nimelelewa na sister wangu alipofariki, nimeanza kujilea mwenyewe.
Oh.
Slave becomes a king. Yeah, for life.
Well, siku moja nitapenda sana kujua story yako ya haso zako nyuma.
Yeah,
Kile wacha tu dedicate zaidi kwa masterpiece ya Slave Becomes a King.
album. Yeah. Much respect.
Na wewe pia naamini kwamba msisitizo niliokupa utakuwa umekuingia vizuri. Tafute album hii ufurahie muziki wa Tanzania. Darassa, mimi nimefurahi sana kuwa nawe hapa. Asante, na always mzee huwa unisahau kwenye mambo yako makubwa na unaniambia mwenyewe yani.
Your family to me. Yani katika tunasapotiwa, tunashukuru Mungu sana. Lakini kati ya support kubwa wewe ni mmoja, na tunaheshimu sana na tunatambua uwepo wako. So ni heshima kwetu pia kwenye moment kama hizi au moment za nje ya mazingira kama haya.
Yeah.
Ndio urafiki unavyokuwa, sio hapa tu.
Au sio? Na kushukuru sana kwa kuwa nasi kwenye ChillnaSky.
Thanks.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, na naamini kwamba utakuwa nami tena kwenye show ijayo. Nikutakie siku njema, kwa heri.
Ciao.